Bwana, hii huenda ikawa ni taarifa mbaya kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize Rajabu Abdulkadir Tembo, mkurugenzi wa lebo hili ya Konde Gang, siku ya leo kienda kuonyesha wazi kabisa kwamba penzi lake yeye pamoja na mrembo wake BRIANA limefika tamati ama limefika mwisho. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa lebo hili ya Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia hapa mtu mzima Harmonize na mpenzi wake kutoka nchini Australia, namzungumzia hapa mrembo yule BRIANA, wameweza kuachana siku ya leo mapema kabisa katika mitandao ya kijamii na pia vile vile katika maisha halisi ya Konde Boy na mrembo wake huyo BRIANA. Sasa tena kukupa ushahidi mbalimbali kwenda kuonesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA wameweza kuachana ama wameweza kutengana usiku wa kuamkia leo. Yaani hii tunafahamu kwamba ni Jumamosi tulivu kweli kweli. Hivyo basi usiku wa kuamkia Jumamosi, yani siku ile ya Ijumaa, ndipo watu hao wawili walipoweza kuachana ama kutengana katika maisha yao halisi kabisa ya mahusiano ya watu hao wawili kati ya Konde Boy ama Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA kutoka pale nchini Australia. Nikukumbushe kidogo kwamba watu hao mapenzi yao ilianza katika nchi ile ya Marekani katika hatua ile ya Harmonize inayofanyika kwa jina la Harmonize Tour katika mwaka ule wa 2021. Tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa akifanya tour katika nchi ile ya Marekani na pia vile vile ndo akakutana na mrembo huyu BRIANA katika show zake zile za nchi ile ya Marekani, na pia vile vile tunawaza kabisa kwamba mapenzi ndipo ilipoanzia hapo na mpaka kurudi katika nchi ya Tanzania wakaweza kurudi wote na kuanza maisha mapya kabisa ya mahusiano, na mtu mzima Harmonize akawa na baby mama wake huyu ambaye ni BRIANA. Tunafahamu kwamba siku jana nilikuwekea update nyuma ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mahusiano yalianzaje kati ya BRIANA na kijana wake huyu ambaye ni Harmonize katika mitandao ya kijamii mpaka katika kukutana live kabisa katika nchi hii ya Marekani. Sasa siku ya leo kuna ushahidi mbalimbali kienda kuonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize, Konde Boy, Rajabu Abdulkadir Tembo ameweza kuachana na mrembo wake huyu BRIANA mapema kabisa siku ya kuamkia leo katika maisha halisi ya Kitanzania na katika upande mzima wa Konde Boy Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize. Tunafahamu kwamba jana mtu mzima Harmonize alifika katika maeneo yale ya klabu katika mitaa hili ya Masaki. Tunafahamu kwamba hili ni klabu kubwa kwelikweli, nazungumzia klabu ya Mason Club inayopatikana katika mitaa hili ya Masaki, katika mitaa hili ya Siklifu, na ni klabu moja ambayo watu wengi wamekuwa wakienda washua ama watu ambao wanajiweza kifedha kwenda kutumia na kwenda kufanya fujo kwelikweli katika mitaa hili ya Masaki, katika mitaa hili ya Siklifu, katika uwanja ule wa Mason Club. Sasa tunafahamu kwamba mtu mzima huyu Harmonize jana alikuwa na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide, akiwa yeye Sam Chopole, na tunafahamu kwamba alikuwa na meneja wake Chopa, na pia tunafahamu kwamba alikuwa na Ibra TZ. Lakini tunafahamu kwamba watu walishangaa kuona wazi kabisa kwamba mpenzi wake ambaye amekuwa akitembea naye mara kwa mara, na mzungumzia hapa mrembo yule BRIANA, alikuwa hakuwepo katika usiku ule wa jana, na watu wakaanza kuuliza maswali, imekuje kuwaje mpaka mrembo huyu ambaye yupo pamoja sana na mtu mzima Harmonize hakuweza kufika katika show ile ama kufika katika usiku ule katika klabu ile ya Maison mitaa ile ya Masaki, katika mitaa ile ya Siklifu. Hivyo basi swala lilianzia hapo na watu wakaanza kudoubt kwamba imekuwaje kuwaje mpaka mrembo huyu kutofika katika klabu hii na kutofika kuwa karibu na mtu mzima Harmonize katika kufurahia ama kuenjoy maisha wakiwa pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Kama unavyoona hiyo picha hapo nimekuwekea hapo uweze kuona rasmi kabisa kwamba vitu ambavyo alivyokuwa akiviandika mtu mzima Harmonize katika ukurasa wa Instagram, pindi tu alipokuwa katika ukurasa, pindi alipokuwa katika mitaa hili ya klabu ya Maison katika mitaa hili ya Siglif Masaki. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba alikuwa na mawazo mengi kwelikweli akiwa na timu yake nzima ya Konde Gang, na pia tuna wazi kabisa kwamba mrembo huyo hakuwepo katika usiku ule wa jana kuenjoy maisha akiwa na mpenzi wake huyo Harmonize. Jambo la kwanza ambalo Harmonize alianza kuandika siku ya leo, siku ile ya jana katika usiku ule katika mitaa hili ya Masaki katika klabu ile ya Maison, aliandika hivi single life again, akiwa anamaanisha kwamba maisha ya usingo yamerudi tena. Pia akaanza kuandika kwamba 3 NS nothing to this very painful mind, akimaanisha kwamba NS 3 haisaidii kitu chochote katika maumivu makubwa ya ubongo ambayo anapata sasa hivi kupitia mrembo wake huyo kutokuwepo katika mahusiano naye, yanamzungumzia hapa mrembo wake yule BRIANA. Na pia akaanza kuandika hivi, akaandika NMO akiuliza kwamba kuna kingine cha ziada ya mpenzi wake huyo BRIANA. Na pia vile vile akaanza kuandika kwamba I can't believe I'm single again. Akasema kwamba hawezi kuamini kama yuko single tena. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Mapenzi ya watu wawili, yani Harmonize na mtu na bibi mamake ambaye ni BRIANA wameweza kuachana kabisa kabisa. Ndio maana Harmonize amekuwa akiandika mambo mengi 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 sana yakienda kuonesha wazi kabisa ama akienda kuashiria wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize na mrembo wake BRIANA wameweza kuachana ama wameweza kutengana katika usiku ule wa jana. Pia akaendelea kuandika hivi, back to the single life again, akisema kwamba anarudi katika maisha yake ya usingle tena. Na pia vile vile akaanza kuandika tena hivi, what is this world, akionyesha dunia gani hii ambayo yeye kama yeye Harmonize anaishi katika mahusiano yake haya ya karibuni kati ya mrembo wake yeye na mrembo wake yule BRIANA kutoka pale nchini Australia. Bwana, tunafahamu kwamba mrembo huyu amekuwa ni mrembo kati ambaye amevuruga sana ubongo wa Harmonize, na Harmonize amekuwa akifanya vitu vikubwa kwelikweli kuonesha wazi kabisa kwamba anampenda na anamhitaji katika maisha yake, katika mapenzi yale ya mtu mzima Harmonize na mrembo wake huyu BRIANA. Tunafahamu kwamba alikuwa ameunfollow watu wote kabisa katika page ile ya Instagram na kumbakiza mrembo wake huyu mmoja tu ambaye ni BRIANA. Na pia vile vile akaweza kuandika kwamba huyu ndio mrembo wa maisha yake, hivyo basi ana kila sababu na kila kitu kumfanyia ili mradi tu awe na furaha na awe na maisha mazuri katika ulimwengu huu wa kizazi kipya. Lakini tunafahamu kwamba mrembo huyu tunaona wazi kabisa kwamba hata ukipita katika page ile ya Instagram ya mtu mzima Harmonize, ukienda kusearch pale kama unavyoona hapo, ukienda kusearch pale jina la BRIANA unaweza kugundua kwamba hayuko tena katika page mzima ya Instagram ya mtu mzima Harmonize. Yani amekuwa Harmonize amemunfollow mrembo wake huyu BRIANA, yani hataki tena kuona kitu ambacho kinaendelea kuhusu mrembo wake huyu BRIANA katika mitaa ile ya Instagram au katika page ile ya Instagram. Hivyo bwana, tuna leo tuna wazi kabisa kwamba Harmonize ameweza kumunfollow moja kwa moja mtu baby mama wake huyu ambaye ni BRIANA katika akaunti yake ile ya Instagram. Lakini ukipita katika page tena ya mrembo huyu, namzungumzia hapa mrembo huyu BRIANA, ukisearch pale Harmonize utagundua kwamba Harmonize hayuko tena katika page ile ya Instagram ya mrembo wake huyu ambaye ni BRIANA. Yani watu wote hao wawili wameweza kumunfollow, yani Harmonize amemunfollow BRIANA na BRIANA ameweza kumunfollow Harmonize. Yani kila mtu hataki kuona picha ama kuona matukio ambayo anafanya mtu anafanya mwenzake katika ukurasa wake ule wa Instagram katika mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni sababu nyingine ambayo inakuonyesha wazi kabisa kwamba watu hao wawili wameweza kuachana kabisa, ukiachana hizo ambazo ameweza kuandika mtu mzima Harmonize katika page yake ya Instagram. Ukiangalia katika page ile ya Instagram ya mtu mzima Harmonize, picha zote ambazo zipo katika ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize, hakuna hata picha moja ambayo inahusisha ukaribu wa BRIANA na kijana wake huyu ambaye ni Harmonize. Yaani picha yoyote ambayo ipo ya BRIANA katika ukurasa wake wa Instagram wa Harmonize, basi imeweza kufutwa na mkurugenzi wa record label hiyo ambaye ni Konde Boy Harmonize. Yani Harmonize ameweza kufuta picha zote za BRIANA katika ukurasa wake ule wa Instagram siku ya leo, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba hataki tena mahusiano naye na hataki tena shobo katika mahusiano kati yake yeye na mrembo wake huyo BRIANA. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba kila kenye mwanzo basi huwa kina mwisho. Ukiwa kama mdau, hakikisha toka comment yako swali, tuambie wewe unahisi ni sababu gani ambazo imepelekea mpaka Harmonize kuachana na mrembo wake huyu BRIANA, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace.